Basi mkazi wa Malindi, imempendeza Mungu Injili ya Kristo Yesu ihubiriwe mahali hapa. Imempendeza Mungu Injili ya Kristo Yesu ihubiriwe mahali hapa. Ee Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, pokea sifa na utukufu. Asante kwa neno lako mahali hapa. Jitukuze sawasawa na inavyokupendeza. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amina. Ujumbe ni Mungu ana ziwa la moto. Mungu ana ziwa, Mungu ana ziwa la moto. Mungu ana ziwa. Mungu ana ziwa la moto. Mungu wa ziwa la moto. Mungu wa ziwa la moto. Umewahi kuona Mungu kama huyo? Ama umezoea Mungu wa baraka, Mungu wa rehema? Mungu ni wa neema, yes. Mungu ana sura moja tu. Wewe nani? Mungu ana sura moja tu. Mungu ni wa upendo, Mungu ni wa hasira kwa wenye dhambi. Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa ghadhabu kwa wenye dhambi ambao watubu. Mungu ni wa amani. Mungu ni wa amani. Mungu anasema yeye ni jemedari, Bwana, the Lord of War, Mungu wa vita. Yesu ni mwana-kondoo. Yesu ni mwana-kondoo na Yesu ni simba. Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Hizi ni sura ngapi unaona? Ya kondoo ni mnyenyekevu, ni mpole. Ya simba anakuja kuangamiza wenye dhambi ambao watubu. Kitabu ni Ufunuo. Mungu wa ziwa la moto. Ufunuo 21:8. Ufunuo 21:8. Ufunuo 21:8. Lakini waoga, lakini waoga, wasioamini, wasioamini ni watu wanasema nitaokoka kesho, nitaokoka mwaka huo ukija. Wasioamini ni watu ambao wanaishi maisha machafu pia. Licha ya kuwa anasema nimeokoka, lakini uko kwa uovu na dhambi. Huyu mtu anahesabiwa kama siamini. Wachafu, watu ambao wanaangalia pornografia, watu wa masturbation, mko wapi? We, watu wa punyeto mko wapi? Mungu anasema uchafu, uchafu. Watu wa kulala na wanawake Malindi, mko wapi? Uchafu. Wauaji, wauaji, wauaji. Muuaji ni mtu gani? Muuaji ni mtu ambaye anatoa uhai physical. Muuaji ni mtu ambaye anasema mimba itolewe. Kutoa mimba ni uuaji. Uuaji ni chuki. Uuaji ni chuki kwa moyo. Ukimchukia mtu kwa moyo, ukimchukia mtu kwa moyo, wewe ni muuaji. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15. Yoyote amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua ya kwamba hakuna muuaji aliye na uzima wa milele ndani yake. Wauaji. Kama unamchukia mtu, kama kuna mtu unamchukia, wewe ni muuaji mbele za Bwana. Kiri mbele za Bwana, wachana nayo, wachana nayo. Wazinzi, tendo la ndoa kabla ndoa, wazinzi, tendo la ndoa kabla ndoa, wazinzi, wachawi, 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 waabudu sanamu, watu ambao wanainamia sanamu za Maria, watu ambao kuna sanamu ambazo wanaziinamia.
Hakuna mmoja amemwona Maria. Ile ambayo imetengezwa pale ni sanamu. Mungu anasema usifanye sanamu ya kuchongwa, usiinamie. Usifanye sanamu ya kuchongwa, usiinamie. Hakuna mtu anainamia sanamu ya Maria anaingia paradiso. Hakuna mmoja amemwona Maria. Ni mpumbavu, anatumia akili yake na mawazo yake ya kutengeza kwa mikono yake, alafu mpumbavu mwingine anakuja anainamia Jumapili. Wapumbavu wawili hao. Mpumbavu wa kwanza ametengeza kwa upumbavu wake, mpumbavu wa pili amekuja kuinamia. Waabudu sanamu. Mpira inaweza kuwa sanamu, siasa ni sanamu. Weza kuwa jua maplayer wote wa Manchester, maplayer wote wa Arsenali, lakini haujui kitabu kimoja hakijakaa kwa akili yako. Neno la muumba wako aliko kwa akili yako. Huo ni upumbavu wa hali gani? Umjue mtu ambaye unamwangalia kwa kioo na mtu aliyekupatia pumzi umtambui. Waelekea wapi wewe? We nani? Wewe. We. Waelekea wapi wewe? Wewe uko vipi wewe? Uko vipi? Eh? Wajua maplayer wote na hakuna kitabu kimoja cha muumba wako anayekupatia pumzi kiko kwa moyo. Uko vipi wewe? Wewe pamoja na waongo wote, waongo wote mahali pao. Huyu ndio Mungu wa ziwa la moto. Mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Mahali pao waongo, waabudu sanamu, wazinzi, wauaji, wenye chuki, wenye kiburi, wenye faraka, watu ambao wanaangalia pornografia, mahali pao ni katika ziwa la moto. Huyu ndio Mungu wa moto, Mungu mwenye ziwa, Mungu mwenye ziwa la moto. Kama hujaona na mwanamke na unalala naye, utakutana na Mungu. Mungu mwenye ziwa la moto, Mungu mwenye ziwa la moto. Waibrania 12, Waibrania 12. Mungu wa ziwa la moto ataweka watu ndani. Kama unalewa hapa duniani, ukifa unawekwa kwa ziwa la moto. Hakuna shortcut, hakuna mlaji miraa mugokaa pombe chang'aa anaingia huko. Mungu ako na ziwa la moto, ni Mungu wa ziwa la moto. Waibrania 12 mstari wa 29, kwa kuwa Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Unamla nani? Wazinzi, wachawi, washerati, walaji mugokaa, walaji miraa, wavutaji bangi, wauzaji sigara. Mungu, kwa kuwa Mungu wetu ni moto ulao, lazima kuna kitu kinakula, lazima kuna kitu kinakula. Mungu ni huyu, ni Mungu wa ziwa la moto. Huyu ni Mungu wa ziwa la moto, mkazi wa Malindi. Nitafanya nini? Nimeishi maisha machafu. Kiri dhambi zako mbele za Bwana, zitaje, zikiri mbele za Mungu, mwambie Mungu, nimefanya hivi, Mungu nimefanya hivi, Mungu nimefanya hivi, Mungu nimefanya hivi, nisamee, nihurumie, niondoe. Tafuta kanisa, sikiza neno, tafuta Biblia, anza kuomba kama ilikuwa uombi, anza kusoma neno kama ilikuwa usomi neno, kama ilikuwa uendi kanisani mahali neno inahubiriwa, anza kwenda, anza kukiri dhambi zako mbele za Mungu, alafu tubu. Kutubu ni kuacha, kutubu ni kuacha. Ukikubaliana tu kwa moyo, hauna nguvu ya kuacha pombe. Ndiyo, Mungu ako na nguvu ya kukuachisha.
Lakini wewe wataka kuacha, hauna nguvu ya kuacha zinaa kweli, lakini Mungu yuko na nguvu. Wewe unataka kuacha zinaa. Kama unataka kuacha zinaa, Mungu atakupatia nguvu ya kuacha. Lakini kama unapenda zinaa, Mungu atakuacha kwa zinaa yako. Kutubu ni kuacha. Hatua ya tatu ni kumwamini Kristo. Yesu alimwaga damu msalabani. Yesu alimwaga damu msalabani. Dhambi haioshwi, lazima kuwe na damu. Yesu aliletwa akapewa mwili wa damu ili damu imwagike, dhambi zako zote, zangu zote zioshwe. Yesu alibeba damu, mwili wake ulibeba damu. Kwa nini? Dhambi zako zioshwe. Mathayo 26:28. Mathayo 26:28. Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano. Hii ndiyo damu yangu ya agano inayomwagika kwa wengi kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu uondolewe dhambi, usizitende tena, ili usikutane na Mungu ambaye ni moto ulao, ili usikutane na Yesu ambaye ni simba wa kabila la Yuda. Ukutane na neema, ukutane na rehema. Mskani uko kwako, maisha ni yako, nafsi ni yako. Wafikiria nini leo ukifa? Utaenda wapi? Mimi nitaenda wapi? Je, umefanya maandalizi ama umetosheka kuishi maisha machafu? Kumbuka Mungu ni Mungu wa ziwa la moto, yuko na ziwa la moto ya kama maji kama haya, lakini ni ziwa sasa. Kuzama kwa bahari ni dhiki. Kama ushawahi kuzama kwa bahari kidogo tu, kuzama kwa bahari ni dhiki, sembuse kuzama kwa moto. Na ni moto kiasi ya kwamba unazama, ukienuka mawe yanatoka juu. Mawe yanatoka juu, inaitwa brimstone. Inatoka juu inakupiga, warudi tena ukivuta pumzi ni moto, ni ziwa, ni moto limekuwa jingi kama ziwa. Ukizama ndani ya maji unataka oxygen. Unazama kidogo unataka upumue. Ndani ya moto sasa. Unachomeka, unataka upumue kidogo, jiwe limetoka huko juu limekupiga, limekurudisha chini. Hebu jaribu kufikiria uko kwa maji, umekaa unataka utoke, unarudishwa. So hiyo ni zaidi ya jiwe. Moto utakuwa unakunywa milele, si leo na kesho, hapo utoki milele, kwa sababu ya kuvua suari mahali hakuna ndoa. Kwa sababu umevua suari na hakuna ndoa milele. Ukijaribu kuinua mkono hivi, jiwe linakupiga pwa, warudi ndani, hakuna oxygen huko, ni moto. Kiri mbele za Bwana, geuka, wachana nazo. Mungu yuko tayari kukurehemu na kukupatia wokovu wa kibibilia, wokovu wa kushinda dhambi. Yesu alifanya kila kitu msalabani. Anakuita utubu na uamini, uhesabiwe haki, uitwe kwa jina lake. Na kushukuru Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako. Asante kwa neno lako mahali hapa. Waliosikia Mungu, acha likawabadilishe, likawape huzuni ya kiungu, toba na hata wokovu wa kibibilia. Asante kwa kuwa wewe Mungu ni moto ulao, na wewe ni Mungu wa ziwa la moto. Tuhurumie, turehemu. Na ni kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amina. Mungu akusaidie na anisaidie.